Wa sheria ya huduma za msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017 na kanuni zake za 2018, serikali kupitia Wizara ya Katiba ina dhamana ya kusimamia na kuratibu utoaji wa huduma za msaada wa kisheria hapa nchini. Huduma hii inapaswa kutolewa bure na kwa viwango hususan kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Aidha, sheria tajwa inawatambua wasaidizi wa kisheria, mashirika yanayotoa huduma ya msaada wa kisheria na kuweka utaratibu wa kuwasajili. Vile vile, serikali imeweka mfumo wa uratibu ngazi ya serikali kuu unaoongozwa na msajili wa watoa huduma ya msaada wa kisheria ambaye yupo Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa ngazi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa wako wasajili wasaidizi walioteuliwa kupitia tangazo la serikali namba 215 la Februari 2018. Wasajili hawa walipatikana baada ya mashauriano baina ya Wizara ya Katiba na Sheria na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Lengo kuu la kukutana nanyi ni kufahamiana na kutambua jitihada mnazoendelea kuzifanya ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma ya msaada wa kisheria na elimu ya sheria kwa ujumla. Ndugu Mwenyekiti, serikali inakusudia kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa haki nchini na kutoa huduma za msaada wa kisheria. Aidha, katika kuimarisha utekelezaji wa sheria ya msaada wa kisheria, wizara pamoja na mambo mengine inaendelea kuboresha mazingira, upatikanaji haki na huduma ya msaada wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, serikali kuondoa ada ya usajili wa wasaidizi wa msaada wa kisheria. Sambamba na hilo, serikali inaandaa mpango wa kuwa na vituo jumuishi ambapo ndani ya vituo hivyo kutakuwa na ofisi za wasaidizi wa kisheria. Aidha, wadau wote wakiwemo wasaidizi wa kisheria wameshirikishwa katika uandaaji wa andiko la hivi karibuni. Vile vile, katika mwaka wa fedha 22/23 wizara imetenga bajeti ya serikali kwa ajili ya shughuli za msaada wa kisheria ikiwemo kazi za bodi ya ushauri ya msaada wa kisheria. Ni wasihi wajumbe wote wa kamati hii kuzingatia na kutekeleza majukumu yenu kwa weledi na uadilifu kama ilivyoainishwa kwenye mwongozo wa uundaji wa kamati hizi za mikoa. Kwa kuwa ninyi ndio waratibu wa huduma ya msaada wa kisheria kwa mkoa huu, msisite kuchukua hatua za kinidhamu kupitia mamlaka husika kwa mashirika au wasaidizi wa kisheria watakaokiuka taratibu za kanuni za msaada wa kisheria kama ilivyo ada. Kupitia kamati hii mnatakiwa kuwa nuru na washauri wema wa kupinga dhuluma, unyanyasaji na vitendo vyote vya kikatili kupitia mfumo mbalimbali iliyopo kuanzia ngazi za vijiji, mitaa hadi taifa.
Sheria hii, sheria namba 1 ya mwaka 2017, sheria ya msaada wa kisheria pamoja na kanuni zake za mwaka 2018, sasa ni takribani miaka 5 tokea imepitishwa na kuanza kutekelezwa. Malengo makubwa tulionayo kama wizara ni kusimamia na kuratibu watoa huduma za msaada wa kisheria nchini. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma za msaada wa kisheria bure bure, zikiwa na viwango vya juu. Yaani inamaanisha kwamba wale ambao wamepokea jukumu hili watajitoa kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao hawana uwezo wa kuweza kupatiwa huduma hizi ziweze kuwafikia.
Kwa hiyo kwa kipekee nishukuru Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuja kutuunga mkono kwa namna ya pekee kuwawezesha wananchi wetu kupata huduma hii, lakini kwa ujio wa wataalamu katika siku hii, sisi tunashukuru sana kwamba wananchi wetu watapata msaada na kuelewa mambo mbalimbali ya kisheria.
Tunaishukuru serikali na kuishukuru Wizara ya Sheria na Katiba kwa kututengea kitengo maalum ambacho kinashughulikia masuala ya sheria lakini ambazo zimebase katika dini. Lakini changamoto nyingi tunakabiliana nazo, isipokuwa changamoto iwe sehemu ya utendaji wetu katika jambo ambalo tumelikusudia. Nataka nitoe tu rai kwa sisi ambao wasimamizi wa sheria, tusiwe sisi ndio.